Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tunakutana kwa zote ambazo tunaona kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada LADYNAA pamoja na FAHYMA vile vile RAYVANNY. LADYNAA bana ameamua kuwashambulia wale wote ambao wamekuja kuzusha taarifa ambayo inasemekana kwamba mwanadada FAHYMA pamoja na RAYVANNY wameachana. Kina Juma Lokole ambao wameweza kuposti, kina Juma Lokole akishangilia kwelikweli wakicheka baada ya kuona FAHYMA kama follow RAYVANNY, lakini vile vile kam block. Sasa wanadai kwamba hawa watu inasemekana hawajaachana. Wengine wanasema kwamba ni kiki, lakini LADYNAA yeye ameamua kuja kuelezea kwa kina kabisa kuhusiana na swala hili la mwanadada FAHYMA Kuachana na RAYVANNY. Ameamua kuelezea kwa kina kwelikweli. Unajua bana, hapa mjini kiki ndo zinatakiwa sana. Yaani kiki inatengenezwa ili mtu apate kitu. Kwa hiyo hamna kukaa kinyonge. Ukikaa kinyonge umeachwa mjini, umeachwa lami. Sasa LADYNAA yeye amekuja akaposti picha ya mwanadada FAHYMA akiwa amependeza kweli kweli na gari lake BMW ambayo aliweza kupewa zawadi kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. FAHYMA alinunuliwa gari hilo japokuwa namba D, lakini alinunuliwa na mpenzi wake na yeye anajivunia, yuko proud na gari hilo. Akaja kusema kwamba mtasubiri sana. Huyu ni LADYNAA akasema kwamba mtasubiri sana wala hawajaachana. Mnatakiwa mwache kukalili mapenzi hayako Insta tu jamani. Mimi kuna watu sijawafollow wala sina Insta zao na ni marafiki zangu. My mama mwenyewe sijamfollow. Watanzania, kwani Insta ndo mahakama ya mapenzi? Mtu akikwani follow mmeachana? Asema kwamba acheni kuwa pumbafu. Hili penzi mtasubiri sana na ndoa soon itafanyika. Wait and see, haters keep waiting. Endeleeni kuvumilia na kuangalia. Fahyvanny na RAYVANNY, keep being strong. Endeleeni kuwa imara na imara kwelikweli. Kwa hiyo anawaambia kwamba jamani, hawa watu hawajaachana na msikalili maisha ya Instagram kwamba kila penzi lazima liwe Instagram. Kuna wengine wanaamua kujiunfollow ili kuweza kuepusha baadhi ya vitu vingine ambavyo havina maana, kwa sababu ni makubaliano wenyewe kwamba sasa bana, mimi sitaki nikufollow tena kwa sababu ya 1 2 3, wewe ni mke wangu, tunashinda wote, kwa hiyo nikikufollow haina haja. Hata picha sometime tunakuwa tunapost kwa wote. Sasa kwa nini na follow wewe ili iweje kwanza? Kwa hiyo wanaamua kujiunfollow, maisha mengine yanaendelea kama kawaida, lakini Watanzania wakiona mmejiunfollow tayari wanaamini wameachana. Kwa hiyo LADYNAA anakuambia kwamba kuna watu ambao yeye ni marafiki zake kabisa wa dhati, marafiki zake kipenzi, vipenzi, lakini hajafollow Instagram, lakini still wanaongea, wanachat, lakini pia mamake mzazi anasema kwamba yeye hajamfollow, lakini still anaendelea kuongea na mamake. Watu wanaamini kila kitu lazima kiwe Instagram. Mtu akishamfollow au akimunfollow basi unajua hawa watu ni wapenzi au wameachana. Anawaambia kwamba jamani, acheni kukalili maisha hayako hivyo, na watu hawezi kuachana, na ndoa muda si mrefu inafungwa ya kwake RAYVANNY pamoja na FAHYMA. Baada ya kusema hivyo, LADYNAA akasema kwamba wewe mdangaji, acha shobo. Wasema hata wewe pia ni mdangaji. Akasema kwamba mimi ni mdangaji pia najielewa, sio wewe mshamba. Ya kwamba mimi ni mdangaji najielewa, ila sio wewe mshamba. Anaitwa Editor Sex Lady. Allah, I say. Nimepita kwenye page yake ya Instagram jamani. Hapana, ni kweli kabisa alichokiongea. Anamaanisha kwa kusema kwamba yeye ni mdangaji na anajielewa ni mdangaji. Kweli nimeangalia yaliyomo yamo. Sasa bora mie ni mshamba, sio mdangaji kama wewe. Wanasema kwamba bora malaya kuliko mdangaji. Naona wanajibizana vibaya kweli kweli hapa. Wanasema kwamba linanikera kweli, yani mpaka shume hilo. Wanasema kwamba wewe mbona uelewi kutwa kufuatia maisha ya watu wewe LADYNAA. Peleka kile chako huko, hatuna shida na wewe. Kwa hiyo unatuambia sisi yanatuhusu, waachane wasiachane ni juu yao. Wewe wanakusaidia, wanakupa nini wakidumu? Au wakiachana wewe unafaidika nini? Wasi kwamba hamna ndoa hapo, nakwambia kama utani. Kama unategemea watakuja waoane RAYVANNY pamoja na FAHYMA, basi utasubiri sana. Wasi kwamba kajishaua sana kwanza kwa mwana yupi huyo mwenye mademu kila kona. RAYVANNY ana wanawake wengi. Yaani wewe endelea kumtetea ndugu yako, lakini tukio lazima atapigwa tu. Endelea kujidanganya, hamna ndoa wala ndoano. Hapo ni mizagamuo tu na kila mtu anapita njia yake.
Sasa sawa, msemaji wa familia ya Chui, tumekusikia. Nitaka kushangaa kubwa jinga. Wasema wewe kibibi uliyeoza meno sasa why wa unfollow. Wasema tupe tarehe dada ya ndoa, kutuambia kuwa tunasubiri ndoa tarehe hata tujui ni lini. Tuambie tarehe ni lini wanafunga ndoa tuamini, lakini vinginevyo sisi tunaamini watu wanaenda kuachana. Wasema wewe naye makalio yako na mimacho yako kama minyanya chungu iliyoungua najua ka kwa tako. Wasema kwamba jamani, bora wasiachane tu jamani, maana mimi nawapenda wote hawa. Wasema mmoja Mungu alijua kukupa macho akumchuzi, bila hivyo ungetusumbua sana. Wewe mwanamke ni mbaya kwanza. Wasema dada akasema mimi nani nipinge, harusi tunayo jamani. Niliumia sana baada ya kuona taarifa ya kwamba FAHYMA anataka kuachana na Rayvanny. Moyo wangu ulikuwa unauma kweli kweli. Safi wachambe wa shamba hao wanaotaka watu waachane wakati ya kwao yanawashinda, wanahisi na wengine pia atawashinda. Wajinga tu hao, hawajielewi. Sasa mimi mwenyewe sijamfollow mume wangu wala sina rafiki kwenye social media. Sasa wenyewe wanaona tu mtu wameamua kubadilisha system ya maisha, wanahisi wameachana. Huo si ni ushamba kweli kweli. Kweli kabisa LADYNAA, wanapendezana sana Rayvanny pamoja na FAHYMA, na wala si wa kuachana leo. Ukweli tuambie tu hawa wenye roho mbaya ambao wanaombea wenzao waachane. Wasikwamba wafuatilia mawasiliano ya mtu wako wa karibu, mke au mume, bila yeye kujua kuanzia SMS. Watafuta kuvunja ndoa za watu mzee. Wasema true, watasubiri sana hawa watu hawaachani leo wala kesho. Mimi mwenyewe nasemaje? Nasema hivi, hawawezi kuachana hata kama ni miaka 10, miaka 20, FAHYMA hawezi kuachana na huyu dada. FAHYMA hawezi kuachana na huyu Rayvanny, na Rayvanny hawezi kuachana na huyu dada. Okay. Jamani, mimi sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujiakisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tunagusa maandishi ni subscribe, baada ya kama kengele unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuja kabisa kupata video zote sisi kila siku kila wakati tunapita nazo. Kutana baadaye ndafu Mola akijalia. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi na zaidi. Ciao.